Na tukisonga mbele, kampuni ya maji na maji taka katika kaunti ya Busia BUWASCO imelaumiwa kwa kuzembea na kushindwa kushughulikia maji taka ambayo yanavuja karibu na soko Posta mjini Busia na hivyo kuhatarisha maisha ya wenyeji mbali na kuathiri shughuli za kibiashara. Robert Malala na taarifa hiyo.
Kulingana na wafanyabiashara wa soko Posta wakiongozwa na Stephen Obala, John Otieno na Collins Wandera, maji hayo ya taka yamekuwa yakivuja eneo hilo kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa na kutishia afya yao, huku juhudi za kupata suluhu kutoka kwa maafisa wa BUWASCO zikigonga mwamba.
Sewerage system ya Busia iko katika hali mbaya sana, na tungependa kwamba hawa watu ambao tulichagua kuanzia MCA, mbunge, governor na zile idara ambazo ziko zina watu ambao wanalipwa mshahara ili waweze kufanya hizi kazi, na watu wa sewerage ndio wanafaa washughulikie. Mtu anapochelewa kulipa zile gharama za sewerage, unaletewa bill tena unagombezwa.
Hapa penye tuko, ku make it worse, tuko County Referral Hospital, ndio hiyo chafu yenye iko. Tunashindwa kujua public health ya Busia County wanafanya kazi au kwa sababu ya corona iliwafanya wakakaa manyumbani pia washughuliki na ground. Na hii hali ilitokea before corona, whereby licenses zetu tuko nazo, tusije tukaambiwa mambo na kukata licenses kama waweze kutuhudumia.
Wakiongea na kituo hiki katika soko hilo, wafanyabiashara hao wametaja suala la kuvuja kwa mabomba ya maji taka kuwa tatizo kubwa kote katika mji wa Busia, hali ambayo inapelekea maeneo mengi ya mji huo kutoa uvundo na kutatiza mazingira ya kibiashara.
Hili tatizo si mahali hapa peke yake. Hili tatizo ni tatizo kubwa katika mji wote wa Busia kwa jumla. Masoko ambayo yanakumbwa na hali kama hii pale mahali tunaitanga soko mjinga ama soko matope, ambapo wamehamishia saa hii soko la samaki. Ukienda sehemu kama Burumba karibu na shule kuna hili shida. Hapa katikati ya makao makuu ya serikali ya Busia, kati ya hayo makao makuu kwa county commissioner na assembly yenyewe ambao ma MCA wanakaa, kumekuwa na hili tatizo kwa muda mrefu, wameshindwa kushughulisha. Ukienda upande wa information kule chini kuna shida. Ukija hapa karibu na St. Mathias kuna shida. Ni sehemu nyingi, township kuna hii shida. Lukonyi kuna hiyo shida. Hapa 48 Estate kuna hiyo shida. Hata stage hii stage kuu ya magari kuna tabu kama hiyo. Mauko A kuna hiyo shida. So tunaposema ni tatizo kubwa,
Ushuru tunalipa kila mara, tunalipa ushuru, lakini kazi yenyewe imefungiwa. Siweji kama hii inapita kwa mlango, biashara sasa tumefungiwa soko, manguo hatuuzi, hatuna, tutafanyaje? Ini hali wengine wetu tuko kwa maloni, hata tunashindwa tutalipa haje loan, na wenye loans wanatukujia kwa milango wanataka pesa na tumefungiwa kazi.
Alafu tunaomba usafi Busia, itaongeza korona, tutakufa tuishe.
Kwa sasa wanatishia kukoma kulipa ushuru iwapo serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa idara husika na viongozi walio mamlakani akiwemo mwakilishi wa ward Moses Ochieng na gavana Sospeter Ojaamong watashindwa kuangazia masaibu yao.
ikiwa hawatachukua hatua madhubuti ya kudhibiti hii hali, itabidi sisi kama walipa ushuru tutafute namna ya kujitetea, na wao pia wajue wasiwe tayari kukuja kwetu kuchukua ushuru. Kama huwezi kutengeneza hali ya mazingira ya biashara yangu, kama hii sewage imezuia watu kufungua maduka, alafu wewe kesho unakuja, hata tayari kuna watu hapa ambao wamepata ujumbe kutoka kwa county government ya Busia kwamba waweze kukata leseni za biashara. Unakata leseni ya biashara kivipi wakati wewe huwezi kuhudumiwa?
Hii sewage iko katika building moja ya MCA wa Burumba Ward, ofisi yake iko hapo, lakini hata yeye mwenyewe tunashindwa kujua yeye ni mgeni, huwa haoni ofisi yake iko katika mazingira gani.
Mimi kama chairman sijasikia mzuri, na tuko na kiongozi yetu Sospeter Odeke Ojaamong ambapo anajua Wananchi iko kwa hiyo soko, na saa hii ingine tena hii sewage pia imetokea. Sasa tujui tutakuwa wageni wa nani.
Hata hivyo, mkurugenzi wa kampuni ya Buwasco kaunti ya Busia Geoffrey Babu amesema kuwa ameanzisha juhudi za kubadilisha mabomba ya maji hayo na kuweka yale ambayo yatastahimili idadi ya watu katika eneo hilo. Hali hii mbovu ya mazingira haya imekuwa kikwazo kikubwa zaidi katika shughuli zao za kibiashara, ikizingatiwa kwamba wanatoa ushuru kila wakati wanapoitishwa. Na kwa sasa wanataka serikali ya kaunti ya Busia kuingilia kati na kuweza kunusuru hali hii. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kutazama. Na mtazamaji, kabla hatujatamatisha Nuru ya Nyota awamu hii ya saa 3.